One thing about Sean Paul pia huwa kama unajua ule ni wa zamani eh?
Yeah. Alafu atumiage nguvu.
Huwa ni wa zamani lakini mpaka leo yani ana nyota, anapendwa kama wajana, yani anafanya collaboration na wasanii wapya bado na zinaenda viral.
Of course, yeah.
Imagine Sean Paul na manyimbo yani na collaboration zake zina ma 1B manini yani hivi zimejaa kibao, kuna Sia, kina nani, hajawahi kuchuja yani.
Of course. Ndio maana nakwambia hajawahi kufeli. Hajawahi.
Sijui kama mtakubaliana na mimi, ila jana tumemwongelea Dully Sykes.
Yeah. Ndio.
Sean Paul ni Dully Sykes fulani wa Bongo.
Kabisa, sahihi.
Sijui unaelewa.
Ndio, yani wajama, yes.
Yani he's from way back. But yani anavyo hit ni kama vile ni wajana.
Ni wajana
Na hata watu imagine kama hii new generation wanaweza kushirikiana naye kwenye ngoma.
Anaenda
So ukiangalia kwa mtu kama Taylor, huwezi kabisa kuwaza wala kufikiria kwamba eti utakuja kuisikia collab ya Taylor na Sean Paul.
kabisa.
Like, how?
But then nilivyoiona hii collabo yao, do you know imenikumbusha Baby Boy aliofanya Sean Paul na Beyonce.
Yes sir.
Sijui kwa nini but picha imenijia ya
Maybe kwa sababu ya hiyo
hiyo collaboration yao,
Yeah, chemistry
jinsia labda ya kike na
alafu vile ilivyokaa Tyla alivyokaa kadogodogo kama kipindi kile Beyonce alivyokuwa kadogo, you get it?
na nini ilivyokuwa. Beyonce at that time naye alikuwa kadogo kadogo kamevaa nini zile.
Alafu sasa kipindi hicho nayo Beyonce ndo anakuja yani kwenye game, yani ndo wa moto, sijui umeelewa.
Ndio.
And right now ukiangalia Tyla pia yuko kwenye peak yake.
Kwenye peak yani kabisa.
On top, yeah.
So ni moja kati ya collaboration ambayo hatukutegemea, lakini it's safe to say ni moja kati ya collaboration ambayo ni bomba kabisa, naweza nikasema, na ni ngoma ambayo tayari inafanya vizuri as we speaking.
Sana yani, sana.
Audio imetoka wiki 2 nyuma and video imetoka siku 2 tu, na tangu itoke ina viewers milioni 1.5, 1,500,000 kwa siku 2 tu.
Huwezi kushangaa kwa mtu huyu. Unajuaga watu wa huko wanavyokuaga na mananilia yao. Unajuaga wana ulimwengu wao wakina Sean Paul. Yani kule uaga, yani kama
Kabisa yani.
Wakoma kwenye dunia ya
wana dunia yao, na wakitoaga magoma yao unaonaga kabisa yani YouTube wana viewers wao wakogo tu pale wamekaa.
Wa dunia yao. Lazima yanaondoka.
Ndio maana ukiangalia ngoma nyingi sana za design hiyo ndo zinaongozaga pia kwa ma views.
Hata kama
The Switch.